Karibu mtazamaji wetu kwenye Manara TV, na leo tupo katika ofisi za DRFA, ni ofisi za shirikisho la mpira wa miguu jiji la Dar es Salaam. Nipo na mkufunzi wa marefari, yeye ndo anakuwa anawafundisha marefari vitu vya kufanya akiwa uwanjani. Kiukweli yeye mwenyewe pia alikuwa refari, atatupa hata historia yake kidogo. Miaka ya nyuma kipindi hiko hata ligi bado haijaanza kuitwa NBC. Karibu sana kwenye Manara TV.
Asante sana.
Tuambie jina lako, unaitwa nani na tupe kidogo na historia yako kwenye hii tasnia ya urefari.
Mimi naitwa Hussein Idi Kalindo, ni mkufunzi wa marefari. Awali nilikuwa refari, zamani tulikuwa tunaanza na 3P hatua ya awali. Ukianza kufanya vizuri wanaitoa P, unakuwa refari daraja la tatu, unatoka daraja la tatu unaingia daraja la pili. Ukitoka daraja la pili unaingia daraja la kwanza na unacheza Super League. Na bahati nzuri nimecheza michezo mingi tu tokea mwaka 2000 na 2003 nikaingia daraja la kwanza, 2004 nikaenda Super League hadi 2015 nilipostaafu.
Tukio gani unalikumbuka kwenye uchezeshaji wako ambao labda ilishawahi kuleta utata au sheria ambayo labda katika sheria 17 watu hawazijui wewe unazifahamu na ukatoa maamuzi lakini watu wakawa hawajaelewa?
Tulivyokuwa tunachezesha, kuna mechi moja tulichezesha uwanja wa Uhuru miaka ya nyuma. Bahati mbaya na nzuri, ndio wakati huo huo inakuja kosa la pigo dogo. Basi ile pigo dogo lilipigwa moja kwa moja kuingia golini moja kwa moja. Bahati nzuri golikipa alikuwa ni Kaseja, na Kaseja katoka kusoma darasa lake la coaches. Sasa likawa limezungumzia kwa kama pigo la moja kwa moja lisilofunga goli moja kwa moja likiingia golini litakuwa sio goli halali. Basi pigo lilivyopigwa, Kaseja kaupisha ule mpira na ukaingia golini. Ulivyoingia golini, basi wapinzani wakadai ni goli, ikawekwa goli kiki na ndugu yangu Oden Baga, na mimi nilikuwa ni laini, basi likapigwa mbele pigo dogo. Ilikuwa ni tabu kidogo kwa mashabiki.
Hiyo mechi ilikuwa kipindi Kaseja yupo Simba. Ilikuwa dhidi ya timu gani?
Kipindi hicho ilikuwa dhidi ya Mtibwa kama nakumbuka.
Mtibwa Sugar. Umezungumzia issue za pigo dogo, umesema pigo dogo, si ndio? Au pigo la moja kwa moja?
Kuna pigo ambalo ni la moja kwa moja lisiloweza kufunga goli moja kwa moja na pigo ambalo lisiloweza kufunga goli moja kwa moja.
Kwa Kiingereza maana yake kuna direct free kick na indirect.
Ndio, direct ni pigo la moja kwa moja, likifunga goli bila kuguswa na mtu yoyote litakuwa ni goli halali. Indirect mpaka uguswe na watu wawili.
Sasa mimi nataka watu au watazamaji wetu waelewe kitu kimoja labda kwenye mpira wetu wa miguu. Mpaka inatokea direct free kick inakuwaje, hilo pigo la moja kwa moja, na hilo pigo ambalo sio la moja kwa moja, kitu gani kinatokea mpaka tunasema bwana hili pigo sio la moja kwa moja?
Kwanza kuna makosa ambayo ya kuatua, kumrukia, kumsukuma, kushika mpira kwa makusudi isipokuwa mlinda mlango, kupiga au kujaribu kupiga, kumkwatua. Hilo ni pigo la moja kwa moja, halina mjadala. Pigo ambalo lisilokuwa la moja kwa moja ni kama ifuatavyo. Moja, unapomrushia golikipa wako na akaudaka ule mpira, ni pigo lisiloweza kufunga goli moja kwa moja kwenye goli lake. La pili, golikipa akaudaka mpira na akauachia na akaudaka tena, ni pigo lisiloweza kufunga goli moja kwa moja. Moja kati ya hizi, ili ambalo la kuchelewesha muda kwa mwaka huu nafikiri litakuwa na mabadiliko kidogo, ambalo sasa itakuwa ni kona, lakini nalo ilikuwa ni pigo dogo lisiloweza kufunga goli moja kwa moja. Na endapo atakapopewa back pass na ndugu yake na akaudaka, ni pigo lisiloweza kufunga goli moja kwa moja. Na mchezo wa hatari ambao wanasema kibuyu, ambapo hakuna body contact, mpira upo katikati ya mguu na mguu, nalo ni pigo lisiloweza kufunga goli moja kwa moja. Ni baadhi ya makosa. Yes.
Hapo kwenye kibuyu hapo maana yake tunasema 50-50. Sasa utajuaje kwamba ili kosa kalifanya huyu au kafanya mchezaji huyu mpinzani?
Endapo unatazama mguu uliyekuwa chini, maana yake huyu kafanywa kosa na ule mguu ambao upo juu.
Maanake mimi naziwia, huyu ana push. Sasa ina maana mguu ule kwa juu ndio unapiga. Ndio tofauti yake. Ina maana mguu, mpira na mguu.
Asante sana mkufunzi. Kitu kingine ambacho watazamaji wangependa kukifahamu ni hizi sheria 17. Hizi sheria 17 tulikuwa tunaona kwamba kuna miaka zilikuwa kadhaa, miaka zilikuwa kadhaa. Kitu gani kinafanya zibadilike namba, ziongezeke kutoka katika namba labda 11 mpaka sasa hivi tunaona 17?
Wala hazijawahi kubadilika. Sheria ni 17. Ila kuna kuwepo na maboresho kutokana na matukio. Na ni vyema watu wakaanza kutambua. Tunapozungumzia sheria 17, maana yake tunazungumza kwanza lazima utambue ni makosa na tabia mbaya. Tunapozungumza kosa na tabia mbaya, tunakuwa tuna tafsiri yafuatayo. Kosa maana yake nini? Na utaliadhibu vipi kosa? Na kabla ya kuadhibu kosa, mwamuzi anatazama nini ili aweze kutoa maamuzi? Haya ndio ya msingi ambayo watu wanatakiwa kutambua. Na ukiyatambua haya, itakuwa si rahisi kuweza kumshambulia mwamuzi. Na mwamuzi aweze kufikia katika kiwango hicho ni taaluma kubwa mno. Kwa mfano, kosa lazima lifanywe uwanjani wakati wa mchezo na lifanywe na mchezaji. Hilo linaitwa kosa. Utaliadhibu vipi kosa baada ya kuwa tayari umelitambua? Naliadhibu kwa mambo yafuatayo: kuwa mzembe, kutojali na kutumia nguvu za ziada. Maana yake careless, reckless, using excessive force. Sasa tunapoyazungumza mambo matatu tutafsiri kama ifuatavyo. Kuwa mzembe ni pale hukuwa na hesabu sahihi na mpira unakwenda kuugusa mwili wa mwenzio. Aidha mpira umekushapita au ule mpira kabla haujafika. Uwe ni uzembe, pigo la kawaida halina kadi. Ili uweze kupewa onyo ni lazima kutojali. Kutojali kitakachoweza kutokea wewe au mpinzani wako. Mfano, una drive gari nyumbani kwako. Hujali kuna miti, kuna watoto, kuna kila kitu kilichokuwepo katika ua wako, lakini kuna eneo kubwa la kufanyia, la kuzunguka na gari. Trafiki ikachungulia, unakwenda hovyo, unapiga misele, atakupa onyo kwa sababu ya wale watoto. Ndio maana unapewa kadi ya manjano. Na kadi inakujaje? Ni pale ambapo mguu wangu mimi upo chini, umeelewa? Mguu wako upo juu, unakuja kwenye usawa wa kifundo cha magoti au kwenye shin. Maana yake hutojali ule mguu wangu ambao mimi wa kwangu upo chini, utakuwa umeleta maumivu makubwa. Sasa pale ndo tunasema katumia nguvu hapa kidogo katika kutaka kutojali kitakachoweza kunitokea mimi au mpinzani wangu. Kutumia nguvu za ziada ni pale ambapo kuna umbali, nitakwenda kwa kasi na nitatumia nguvu ya ziada na dhamira isiyokuwa sahihi. Nikiukosa mpira nikaukuta mwili wa mchezaji, tunasema ukatumia nguvu za ziada, inakuwa ni redi kadi, kadi nyekundu. Sasa kipengele hicho tu peke yake, mwamuzi anatakiwa achukue sekunde 30 kutazama hayo yote matatu na kutazama plus mambo mengine yafuatayo yaliyokuwepo katika taratibu. Je, na usimamisha huu mpira, je, anaweza kuendelea kuumiliki huu mpira ili nimwache hata kama amefanywa kosa aendelee kuumiliki? Mbili, idadi ya wale ndugu zake wakiwa wengi siwezi kusimamisha, manake ndugu zake watapata faida. Tatu, wapinzani wakiwa wengi lazima umpe faida yake kusimamisha mpira haraka ili aweze kuendelea kuumiliki mpira. Hayo yote mwamuzi anayatazama ndani ya sekunde 30 ili aweze kuazimu kwa kusimamisha mchezo. Sasa ni kiwango cha juu cha kuweza kutafsiri. Likitokea tukio tu ameshakwenda na tafsiri, na ndio maana tunafanya nao mazoezi kwa kila siku ili yale yawepo kichwani katika kila wakati.
Asante sana mkufunzi. Umeelezea vizuri sana, nafikiri kuna elimu fulani watazamaji watakuwa wameipata kwenye tasnia ya urefarii. Kitu nataka nikielewe, kozi au mafunzo ya urefarii yanafanyika kwa muda gani na mtu gani au vigezo gani ambavyo mtu anaweza akaja akafanya haya mafunzo?
Sisi Hatujalishi ni mtu gani, yoyote anaweza kaja, ana uwezo wa kusoma na kuandika, lakini bora zaidi kwa mpira wa kisasa uwe na uwezo hata kuweza kutumia kompyuta, itakuwa bora zaidi, kwa sababu ukisema mtu anaye uwezo kuwa wa kuweza kutumia kompyuta, kwa sababu siku hizi maswala, sisi wakati tunasoma hayo mambo hayakuwepo, tulikuwa kwenye analogi. Sasa ni kipindi cha digital, ni kipindi cha utandawazi. Hata mpira tunasema ni mpira wa science. Sasa hata sisi tulivyokuwa tunasoma kipindi kile, tulikuwa tunasoma 10 yadi, yadi 10 ndio unatembea nazo, kila sehemu mpira ukiwepo unakwenda. Lakini kwa sasa hawaendi na 10 yadi, wanakwenda na angle view ya kuona usahihi, uono ule kwa sahihi wa mpira, mpira na yule anayeziwia na yule anayepiga, aliyekuwa na mpira. Wanatakiwa ende na uono kwenye angle iliyokuwa sahihi, ndio utakwenda na mpira unavyohitajika kwa sasa.
Na labda watazamaji wangependa kujua kwamba mpaka sasa hivi marefari ambao wanachezesha labda ligi kuu, championship na ligi daraja la kwanza ni wale wale au wapo tofauti kulingana na level za elimu zao au mafunzo yao ambayo wameyafanya?
Kwanza nikuambie kitu kimoja, wale waamuzi wanayechezesha wapo vizuri zaidi na wanaweza. Sasa kama litatokea jingine lolote ni tabia ya kila mmoja, lakini wapo vizuri, na bahati nzuri TFF imejitahidi kuweka kila mkoa mkufunzi wa FIFA kwa ajili ya kuwasaidia wajue watatoka wapi na wanakwenda wapi, na kuwaelekeza maelekezo ya FIFA katika soka yalivyo. Na kila baada ya miezi mitatu wakufunzi wanatoa ripoti za wale waamuzi wao, kota 1, kota 2, 3 na 4, wanatoa taarifa FIFA kipi kinachoendelea na wamefundishwa nini na wamefikia kiwango gani na hivi sasa wapo katika hali gani.
Okay, asante. Tumeona CAF wametoa majina au orodha ya majina ya marefari ambao wanaenda kuchezesha WAFCON nchini Morocco mwezi ujao. Lakini hatujaona majina ya Watanzania hata mmoja. Kitu gani kimetokea? Sehemu gani tumeyumba?
Si kwamba tumeyumba. Unajua, ukiona umebahatika katika watu 500,000 umechaguliwa wewe, jua Mwenyezi Mungu kakuchagua. Ila ni kwamba tunaweza na tupo vizuri, kwa sababu kuna sehemu zingine ambazo sisi tunachaguliwa, hao wenzetu wao hawachaguliwi. Ila sisi ni kwamba pale tunapokuwa tunachaguliwa huwa hatuambiwi tumechaguliwa, watu wanaacha kutangaza lile jambo. Lakini ni kwamba ukitazama waamuzi wa Tanzania wapo vizuri, wamechezesha mashindano chungu mzima ya Afrika miezi miwili iliyopita, mwezi uliopita, na bado huko mbele watachezesha tena. Ukitazama hivi sasa tumeongezeka, baada ya kina Arajiga kuna wengine tena wameongezeka. Sasa kwa hali hiyo ni kwamba tuwapongeze wale wanapofanya vizuri, na bado tutakwenda zaidi, tutarudi katika kiwango tulichokuwa nacho zamani. Inahitaji utulivu. Tulichelewa tu kuingia katika modern football, sasa tayari tulishaingia pande zote mbili. Mimi niwapongeze zaidi TFF kwa kile kiwango wanachokwenda nacho, na sisi kutupa tafu sisi ambao ni wakufunzi kufikia pale tulipokuwepo, kwa sababu tumekwenda mafunzo mengi sana, na sisi tunawapa wale ambao walikuwepo kwa sasa ili waweze kufikia kiwango hicho kwa kizuri zaidi.
Okay, asante. Tumeona kwenye haya mashindano ambayo yanafanyika sasa hivi nchini Marekani ya FIFA Club World Cup, kuna kitu kimeongezeka, ni teknolojia naweza nikasema. Tushawahi kuona VAR ambayo inasaidia marefari kwenye kuhakikisha matukio yanafanyika vizuri, lakini sasa hivi wamekuja na kama na kamera ambayo wanavaa marefari. Unaizungumziaje hizi teknolojia VAR na hii teknolojia ya marefari kuvaa kamera?
Labda nikupe siri moja. Kwa waamuzi wa Tanzania tumepata bahati pekee ambayo katika Afrika nasema watu wengine sidhani kama wanapata. Kwa sababu sisi kabla hivi sasa tuna mafunzo ya VAR na vifaa vinginevyo vyote kabla na wakati, na tutaendelea. Hivi ninavyokuambia tarehe 23 program ya TFF Ni kwamba wakina mama tayari na wao wanaingia katika utaratibu huo. Ila wale ambao walikuwepo wa FIFA miezi mitatu iliyopita tayari wamepata mafunzo yale na wapo vizuri zaidi kwa wakati wote kuweza kushiriki na kuweza kunani katika hayo masuala ya VAR na vifaa vyote vile ambavyo wanavyofaa, wapo sawa sawa.
Asante sana mkufunzi. Watazamaji, nafikiri siku nyingine tunakushukuru sana mkufunzi. Siku nyingine tutakuja tutazungumzia vizuri hizi sheria 17 za mpira wa miguu. Hadi siku nyingine, wako Joseph Luanda.